Karibu Alchemy Movie Recaps na hii ni episode ya 4 ya The Veil. Pia nakukumbusha kama ni mgeni katika chaneli hii usiache kulike na kusubscribe. Tunaanza na Han Juk akiwa amekaa maeneo haya, kuna mambo akiwa anayatafakari pasipo majibu. Muda kidogo anafika rafiki yake wa zamani na kumgusa Juk, anakaa kwa machare sana. Mungu wangu, inaonekana una hofu sana. Kisha akampa bahasha na kumwambia hiki ndio kile ulichokuwa umeniambia nikifuatilie. Anaitwa Shi Sang-hoon. Yuko katika masuala ya ulinzi na alitumikia UDU na kitengo cha ujasusi katika jeshi la wanamaji na alikuwa ni miongoni mwa wale wafanyakazi maalum. Jiuk akasimama na kusema, naomba unifanyie jambo lingine. Ingia katika chumba cha kumbukumbu na uangalie taarifa za mwaka mmoja nyuma. Mnamo mwezi wa 3 katikati kuna simu ya dharura ilipigwa kutoka Dandong. Angalia ni mtu gani wa mwisho kupokea. Ni mwaka mmoja uliopita tunaona polisi wakiwa katika eneo la tukio na kuna mwili unatolewa katika maji pamoja na gari pia. Wakakuta viatu na chupa za pombe na simu wakati huo ilikuwa ikiita, na hizi zilikuwa ni kumbukumbu za Yoji. Huyu ni mdogo wake na Yoji, anaitwa Sangyun. Anasema inaonekana umekuwa mbaya sana siku hizi, itakuwa unakula ovyo ovyo. Yoji anasema ndio, na nilikuwa kwako wiki iliyopita na uligoma kunifungulia mlango ili niingie ndani kwako, na wakati ulikuwepo. Dogo anasema unaweza kuacha, ni kwa sababu unanifanya nijisikie sina uhuru. Akatoa kibunda na kumwambia nililipwa fidia ya kifo cha baba, na yule ni mzazi wangu mwenyewe na alijiua mwenyewe. Sasa huyu mzee anafanikiwa kuingia katika chumba cha kutunza data ili afanye kazi aliyopewa na Han Jiuk. Na wakati huo huo tunamwona Sangyun akiwasha kompyuta yake na kuingia katika mfumo wa NIS na kuanza kukopi data, na makao makuu ya NIS inapata taarifa kuwa wamehakiwa. Humo ndani walihangaika so poa, walileta mahaka wengine ambao ni wakali ili kuweza kutambua mtu huyu yuko sehemu gani, lakini wanashindwa kuelewa, yani huyo dogo ni balaa kwenye masuala ya internet. Mtu mmoja anasema inaonekana faili zinahamishwa kutoka kwenye mfumo wa seva. Asubuhi ilibidi kiitisho kikao maalum ili wajadili kuhusu lile pigo la kudukuliwa. Huyu jamaa anasema mtu aliyefanya hivyo aliingia kwa kupitia mlango wa nyuma na inaonekana aliuacha wazi ili kuweza kuingia katika mifumo yetu kirahisi. Na inaonekana alitumia moja ya kompyuta za majenti waliokuwa ndani ya timu yetu. Na mdukuzi inaonekana ana uwezo mkubwa, na alipoingia katika mfumo alichukua taarifa za mwaka mmoja uliopita, lakini tumefanikiwa kujua laptop iliyotumika ilikuwa ni ya Director Choi Lilak. Mpaka wakuu wote waliona aibu baada ya kusikia hivyo kuwa moja kati ya watu walionao ndani ya timu yao kuna ambao ni wasaliti. Ili kuficha hilo itabidi tulipie gharama kubwa. Kama Dojin Suk atapata taarifa, nafikiri unajua ni nini kitatokea, na itabidi kukusanya taarifa kamili katika matawi yote nchi nzima, lakini sio rahisi. Sasa swali ni kwamba hawa ni akina nani na wana mpango gani? Tutafahamu taratibu. Yoji anasema maendeleo ya kiufundi yalikuja na programu ya udukuzi inayoitwa MPK. Ilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari na kusema NIS ilitumia mpango huo kuchunguza raia na ilizua utata. Lakini Yo anamuuliza Juk anafahamu vipi Director Choi. Mwamba anasema nilikuwa nikifanyia naye project moja miaka michache nyuma. Huku tunamwona Sankyun akiwa kwenye train, alikuwa akiongea na mwandishi wa habari ambaye atamuuzia zile taarifa alizoweza kuzidukua katika mfumo wa NIS. Muda kidogo ikaingia message kwenye Telegram ikimwambia kama atapenda kufanya naye kazi. Akamjibu kwa kumuuliza wewe ni nani, lakini akajibiwa kuwa mimi ni kama wewe, nataka kulipiza kisasi. Dogo akaamua kuzima simu zake zote na kuondoka. Hatimaye Sangyun alikuja kuonana na mwandishi wa habari ambaye walikubaliana kuja kuuziana taarifa, lakini dogo alimuona kama jamaa ana hofu sana. Dogo anapocheki pande zote anagundua kuwa yuko mtegoni. Hapo ilikuwa ni miguu nisaidie, lakini Jiuk aliweza kufika kwa wakati na kumsaidia bwana mdogo. Dogo anamuuliza wewe ni Han Jiuk? Mwamba anauliza umejuaje? Dogo anasema ukumbuki uliniahidi nini? Mwamba anauliza ni kitu gani alichomwahidi dogo. Dogo anasema ni kuhusu mwaka mmoja uliopita Xi'an kule China. Kumbe ulikuwa ukinidanganya kuwa utamlinda baba yangu. Mwamba anafosi kukumbuka, lakini ngoma inagoma. Ni kwa sababu anapata maumivu makali ya kichwa. Anapokuja kushtuka dogo tayari ameshasepa. Huku Soyeo anamuuliza Mwamba ni kwa nini aliharibu operation waliokuwa wakiifanya mwaka mmoja nyuma, au umesahau maumivu uliosababishia watu waliokuzunguka, na yote ni kwa sababu yako, na kama sio wewe Dr. Choi asingepata matatizo ya miguu. Tunarudishwa siri ya miaka 4 iliyopita wakati Chief Ha na Jiuk walikuwa katika moja ya kazi walizokuwa wamepewa kutoka Korea. Jiuk aliamua kumkunja Chief Ha baada ya kugundua alikuwa akiiba pesa za ndani ya serikali bila kuwahusisha wakuu. Mwamba akawa amejichenga, lakini ipo sababu ya Chief Ha kufanya hivyo. Han Jiuk alikuja kuonana na Director Kang, anasema samahani, nilipaswa kunywa na wewe. Na Jiuk anasema inaonekana utakuwa umekunywa pombe nyingi sana. Vipi wewe na Chief Ha mnaendeleaje kwenye kazi? Je, umesikia taarifa za Chief Ha kufiwa na binti yake kwa kipindi ambacho ukuwepo? Nilisikia, lakini ilikuwa ni wakati wa mazishi na aliumwa ugonjwa ambao sijawahi kusikia kabisa, na bili zote za hospitali alilipa mwenyewe bila kusaidiwa na mtu, lakini mwisho amepoteza kila kitu. Lazima sikike kama ombi, ni kwa sababu mimi ni mzuri, lakini umekuwa ukikiuka kanuni za ndani. Yoji anasema hapana, umekuwa ukitumia madaraka yako vibaya, ndio maana umekuwa sio mtu wa kujali kuhusu watu wengine. Hapa ni Seoul Station. Juk na Yoji wamekuja hapa kuona kama watampata Sangyun.
Na wakati huo huo polisi walikuwa wakifuatilia na kamera zipo kila mahali kuhakikisha wanampata dogo, lakini ghafla kamera inageuka yenyewe, kitu kilichomfanya Seo ashangae. Kumbe dogo alikuwa amesha hack kila kitu kilichopo pale. Hiyo anasema, mheshimiwa, angalia pale, ile ni idea anayoitumia Sangyun katika kucheza game. Mwamba akaamua kuchomoka speed ili kufuata maelekezo. Mwamba mbio zilimleta mpaka ndani ya train. Anasema, dogo, tumekutana tena, ulisema nimeshindwa kutimiza ahadi yangu, ulikuwa ukimaanisha nini? Kwani tulikutana kabla? Dogo anasema hapana, niliona katika laptop ya Mshua Boy mliwasiliana siku chache kabla ya kufa. Mwamba anasema hapo nyuma kuna mambo yalitokea ambayo yalisababisha nipoteze kumbukumbu zangu, lakini naamini yalikuwa ni mambo ya siri niliyozungumza naye mara ya mwisho. Ndio, mara ya mwisho ulimtafuta ukiwa China mji wa Xi'an na kumwambia angalie, kuna simu iliingia kutoka Dandong. Kuna mmoja ya agent alipiga ndani ya NIS na unataka kujua ni nani aliyepokea, na baada ya hapo Dingi ndo aligenya. Mwisho dogo aliamua kuchomoka, lakini hakufika mbali akawa amekamatwa. Dogo alifikishwa katika chumba cha mahojiano na kuanza kucharazwa maswali, na wakati huo huo laptop yake ilikuwa chini ya uangalizi na kutoa data zote alizokuwa ameziiba wakati alipo hack katika mfumo wa serikali. Wakati walipojaribu kutia USB kwenye hiyo laptop, kompyuta zao zote zilipigwa virus, unaambiwa. Dogo anamwambia boya, hebu angalia muda kwanza. Kumbe Chalia alikuwa anajua ni nini anachokitaka, ni kuwa watakapojaribu kucheza na laptop yake lazima system zao zitadakwa na mdudu. Kwa wale mahakazi mnaelewa kuhusu hizi mambo, au sio? Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, ilibidi aletwe Han Ji-hyuk ili kumshawishi dogo. Akamwambia miaka michache iliyopita nyuma, wakati wako Syria katika mission maalum, aligundua moja kati ya wenzao alikuwa ni fisadi, amekuwa akiiba pesa za serikali na kuzitumia, na moja kati ya watu tuliokuwa nao alikuwa ni baba yako Mr. Choi, na kuna mpango tuliupanga, lakini kwa bahati mbaya haukufanikiwa. Baada ya mwamba kutoka, muda kidogo alipokea simu ya Yoji, anaambiwa ni mimi Sangyun, nimekupigia kwa siri na baba yangu amekuwa akiniambia niwe nasubiri kabla ya kufunua karata yangu ya mwisho. Sababu ya mimi kukupigia ni kukuambia ile simu ya mwisho iliyopigwa kutoka Dandong, mtu wa mwisho kuipokea alikuwa ni Seo Yeo, na wakati huo huo Seo ndo anaingia. Na huu ndo unakuwa mwisho wa episode hii hapa ya 4. Tukutane katika episode ya 5 tujue nini kitakachojiri. See you on the next episode. Bye.